Lenana kwa nini amefanya hivi? Kwa nini hataki kuandamana na sisi tuende nyumbani? Kwa hakika sijapendelewa nayo. Anapenda drama. Niliambiwa anapenda drama.
Wewe acha sasa nikuulize, ushaona mtu anataka kuiba moto mkubwa?
So ni shati unataka kuiba mtu mkubwa bro.
Sasa wewe unaona unaweza iba lenana.
Na nimekuja hapa kwa niaba ya kutafuta ndugu yangu ambaye anajulikana kama Lenana na nilimuona kwa channel yenu ya YouTube.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo tuna yule jamaa ambaye anaitwa Brian Wafula. Brian Wafula, sijui ako na nani lakini akasema leo anitafute kidogo tupige story because unajua ni vizuri zaidi.
Wanaingia hapa, wanaingia kule. Anakuwa na wasiwasi. Endelea.
Noma sana. Sasa kidogo kuna kitu ambacho kimetu disrupt kidogo lakini safi tu. So niko na Brian Wafula yule ambaye alikuwa anasema Maasai Lenana ni ndugu yake. So ako na jamaa mwingine hapa sijui ni nani lakini ni vizuri tuwe tupige story tuone inakuaje, angalau tujue mambo inakuaje. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko shega?
Yeah, kabisa.
Baada ile siku tulikutana ndo hivyo mambo hayajakuwa mambo, sio?
Kabisa. Yeah, nimekuja hapa hivi na nimeandamana na kuzo yangu.
Oh, huyu ni kuzo yako?
Yeah, huyu ni kuzo yangu wa damu na anaitwa Anthony.
Anthony.
Yeah.
So, oh, ni aje Anthony?
Ah, mi niko fresh kabisa, niko good good kabisa.
Uko guda guda? Sasa nikikuuliza wewe ni nani na ni kitu gani ambacho labda kimefanya umekuja na Brayo?
Mi kwa majina naitwa Anthony na huu ni kazini yangu. Sasa kulikuwa na brother yake Maasai, lakini anasema alikuwa amekataa kuja nyumbani, kurudi nyumbani. Sasa akaniambia nikuje nimsaidie.
Oh. Okay, so unajua Maasai anaitwa Lenana, si ndio? Unajua jina lake anaitwa Jeremy Wafula?
Naam, anaitwa Jeremy Wafula, sio Maasai.
So unahisi kuwa ili hivi vitu ambavyo anafanya na kijita Maasai sio kweli?
Si kweli kwa sababu ni yeye namjua kabisa. Tumelelewa pamoja na yeye.
Oh. So bro, sasa ni kitu gani ambacho labda kimekuleta mara ya pili leo?
Okay, kwa hakika roho yangu haikuridhika sana jana. Na ndio maana nikapigia kuzo yangu nimwelezee chanzo ambacho Lenana kwa nini amefanya hivi, kwa nini hataki kuandamana na sisi tuende nyumbani. Kwa hakika sijapendelewa nayo. Though naweza sema hapa hivi mahali niko like hiyo mambo ambayo anasema ya Kitengela hiyo haijanibamba. That's why nimeamua wacha leo tuandamane na kuzo yangu. Tuone kaa tunaweza mpatia mawaidha mbili tatu hivi kama tampata at least arudi nyumbani. Yeah.
Okay, so ulikuwa unaniambia unaishi hotelini, si kweli? So sasa hivi unaishi na kuzo ama bado unaishi hotelini?
Niliona gharama ya hoteli ni kubwa kiasi. Nikaona wacha niandamane na kuzo yangu, niende nikaishi kwake kiasi at least tupange mambo vile itaendelea. Naona? Yeah.
Okay, so Anthony, nataka nikuulize kitu moja bro. Ni kitu gani ambacho labda kinakufanya pia unaona uingilie hii story because unajua si watu wengi ambao labda wako na huo moyo wa kuingilia kufuata vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho labda kinakusukuma wewe?
Kwanza kabisa unajua sasa sisi tunatoka nyumbani. Sisi ni watu wa familia moja. Kwa hivyo ikiwa nang'ang'ana hata nikasema acha nimsaidie. Nikajitolea nikasema kwa sababu namjua huyu vizuri, acha nitajitolea kwa kila kitu nimsaidie.
Okay, maybe ushaisikia Maasai alipotea nyumbani ama hii ndio mara yako ya kwanza kusikia kutoka kwa Brayo?
Kwa sasa ni mara ya kwanza kwa sababu wakati alikuja huku hapo mwanzo alikuwa anaishi hoteli, nikamwambia hapana, njoo tuishi pamoja kwa sababu ukiwa huku huku hata mimi niko huku, tusaidiane. Waona? Sasa nikamwambia we njoo tutasaidiana na tuna hakika tutampata. Mara yake si mara ya kwanza, kuna wakati ashainiguzia lakini nikadhania nikafikiri amerudi, kumbe hakurudi. Ndio nikasema wacha tumsaidie, tumtafute pamoja.
Oh. So Brayo, wewe umesema hutaki kwenda Kitengela bro, na yeye mwenyewe anasema anataka kuonyesha kwao nyumbani.
Yeah.
Do you think ni kitu kizuri bro? Si pia mpe nafasi ya kuonyesha kwao nyumbani, labda hiyo nyumbani yao uende ukasikize wazazi wake pia anaoita wazazi. Unajua ni vizuri pia bro kupatiana hiyo chance kidogo.
Lakini unajua like hawezi enda tu mahali haujulikani. Then ya pili, huko hata mahali anasema nyumbani, huko si kwao.
Mahali ambapo niko ni huko huko Busia huko. Yeah, huko ndio kwetu. Huko ndio hata akiniambia hata tuende saa hii, namwambia bana, ndio hii gari bana, tuchukue gari hapo tuende. Fare ndio hiyo, namlipia, tunaenda nyumbani bila mapingamizi yoyote. Lakini Kitengela, ai, hai make sense.
Okay bro, so kuna kitu ambacho pia ulikuwa unazungumzia, oh, wazazi ndo wamemlaani wakasema kama arudi nyumbani vitu vyake haviendi sawa. Ndio nahisi kuwa ndio maana maybe hata mahusiano yake yako sawa, yana changamoto za hapa na pale. Hebu kwanza tuguzie vile mzazi alisema, kama kwa faida ya wale ambao labda hawakusikia.
Unajua kwa naweza sema like unajua ukiwa ndugu ya, niseme uko na ndugu yako, unajua huwezi mwacha ahangaike, na maybe kuna mahali ambapo amekatiwa kashamba kiasi na pia umekatiwa yako kiasi, then yake inafaa apatiwe yeye. Like hawezi acha ati iuzwe kwa sababu ya makosa yake. Hata kama alifanya makosa, unajua watu huwa wanakosa na wanarekebika. So nikaonelea hata kama wazazi wamekasirika kidogo, haipaswi ati tumwache tu hivyo, ati aende hivyo, ati juu alienda huko Umasaini. So ikabidi nimekuja huku at least nione venye nitamuongelesha hadi arudi nyumbani. Kwa hakika akishakubaliana na maneno yangu, tukifika huko nyumbani itakuwa rahisi sana tuongee na wazazi.
Oh, mulika
Unaona bro? Tukifika huko aongee na wazazi itakuwa virahisi sana juu sahii unajua sahii bado tuko kwa ile harakati ya kusikilizana. Sababu anasema Kitengela, mi namwambia Busia, ni kama hakumbuki. So hatupatani bado kiasi. So lazima nimconvince kwanza. Yeah.
Okay, so nikuulize bro, vile umeongea na Maasai, labda umewajulisha wazazi nyumbani, na kama umewajulisha wamesema nini kuhusu hilo?
Kwa hakika bado siwezi sema nimeambia wazazi kwanza. Nimeona kwanza wacha nitulie, nipange kwanza na Jeremy kwanza. Akishaingia venye mimi nataka, ndo saa tukifika, tukitaka kaa tunataka kwenda hivyo kwenda nyumbani, ndo saa nipigie wazazi niwaambie kuna zawadi ambayo nataka kuwaletea kwanza. At least yeah, ikuwe kama surprise, unacheki?
Zawadi yenyewe eh?
Yeah. Ndo tukifika huko, obvious unajua mtoto haezi kataliwa na wazazi. Yeah.
Okay, so nikuulize bro, wazazi labda uliwaambia unakuja Nairobi kufanya nini?
Sikuwaambia, niliwaambia tu naenda mipango yangu ya hapa na pale, ndo wasikuwe na wasiwasi washindwe ati naanzia kufanya nini ama kunaenda aje. Niliona kwanza wacha tu niwaambie na naenda mipango yangu moja mbili. Mipango yangu ikifanikiwa ya ndugu yangu, sasa ndio sasa niwaambie nakuja, lakini siwaambii saa hiyo, ikuwe kaa surprise. Yeah.
Okay. So bro, ni ujumbe gani labda unaweza mpatia Maasai labda angalau labda akikusikia ataweza kufuatilia tu.
Kile na ambacho naweza ambia Maasai ni hiki kuwa nyumbani ni nyumbani. Hakubali na arudi nyumbani, wazazi wake wanataka kumuona. Kuna vitu, baadhi ya vitu anafaa afanye nyumbani. Kwa hivyo akubali tu arudi nyumbani. Maanake ndugu yake yuko hapa anamtafuta kila siku kila siku, ndugu yake ana wasiwasi, asimpe wasiwasi, aje tu akubaliane naye na aende nyumbani.
So bro, wewe nikikuuliza na uhakika kabisa Maasai ambaye ni Jeremy, kwao ni Busia?
Nina hakika kwa sababu tumelelewa pamoja. Jeremy tumelelewa pamoja naye.
Noma sana. Sasa bro, mimi basi nitajitahidi, lakini mimi pia Maasai unajua pia ni mshikaji wangu wa nguvu sana, so nadhani ni vitu vizuri sana tufuatilie kwa ukaribu sana, tuone vile itakuwa, because unajua pia hatutaki kukurupuka kwa mambo, si ndio? Hata kama ni ndugu yenu, lakini inafaa tufuate utaratibu fulani pole pole, tuone mpaka sasa tumefika ile level ambayo tunahitaji, na yeye mwenyewe apatikane kabisa. Kama akikubali kwenda nyumbani safi, na kama atakataa kwenda nyumbani vile mnavyosema ni sawa, lakini pia cha muhimu zaidi, kama ni ndugu yenu, naomba sana iwe arudi nyumbani, si kweli?
Yeah, kabisa.
Labda ni ujumbe gani pia unaweza mpatia yeye Maasai tukimalizia tu?
Mi naweza mwambia family is always family. Hata kama umekosa, Haisemekani kuwa ati familia ati itakukasirikia milele. Obvious unarekebishwa na unakuwa sawa. Yeah. I can just say family is always family. Yeah.
Okay bro, so mimi asante sana bro kwa kukuja. Umesema unaitwa Anthony na huyu ni Brian. So asante sana kwa kuja nyote, na by the way nimefurahi sana na zidi kufuatilia zaidi, na Maasai nitaongea naye tuone vile itakuwa na kila kitu vile tumeanza kuweka kwenye kamera, tuweka kila kitu kwenye kamera tuone kama Maasai hivi ni kweli, because unajua pia nyinyi ni watu ambao ni familia yangu nzuri nayo ipenda sana kwa kweli. So nisipofanya hivyo nitakuwa kama nimewakosea heshima, si unanielewa? Sawa. Na tumalizie hapo kwa sasa, na nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi jua ni Johncenahsilvertv. Akishuti vibaya jua ni yeye ameshuti kama mlevi. Bye bye till next time.